Kuna jambo limetukera sisi wa Tanzania na Wanaarusha. Kuna mwanamke mmoja binti amemwagiwa tindikali yuko Mount Meru hapo, hali tete.
Hiyo ilikuwa ni simu ya dharura ambayo ilikuwa ikielezea tukio la binti Jacqueline Lauwo kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru iliyopo jijini Arusha, huku ikielezwa kwamba alimwagiwa tindikali mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 katika sehemu ya uso wake akiwa kwenye pikipiki kurejea nyumbani kwake maeneo ya Ngaramtoni usiku wa saa 2:30 usiku. Binti huyu anafanya kazi katika duka la kuuza nguo maeneo ya Nazi katikati ya jiji la Arusha. Hadi hivi sasa bado kisa na mkasa wa yeye kumwagiwa tindikali hiyo hakijabainika, kwa sababu Global TV pamoja na vyombo vingine vya habari vilipofika katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru vilifuata taratibu zote za hospitali ikiwemo kupata kibali cha kufanya mahojiano hayo na binti Jacqueline ambaye alikuwa yuko tayari kuzungumza. Miongoni mwa masharti ambayo walipewa wanahabari ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika hospitali ya Mount Meru anapaswa kuwepo wakati zoezi hilo likifanyika, na waandishi bila hiana wakaridhia hilo.
Naitwa Jacqueline Lauwo,
Ndio.
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Ngaramtoni Redio.
Okay, nini kilitokea na ilikuwa lini? Karibu.
Kwa tarehe 6 mwezi wa 6 saa 2:30 nimetoka kazini. Nikiwa kwenye toyo, kuna watu walikuja ambao siwafahamu, walikanimwagia tindikali.
Yaani siku yako ilikuwaje? Labda ulitoka kazini saa ngapi? Ulifunga?
Dakika 1:30 baada ya kuanza mahojiano hayo, alikuja kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo na kueleza kwamba amepokea maelekezo kutoka kwa askari na akimtaka awazuie waandishi wa habari kuendelea na mahojiano hayo, kama hapa ambavyo imekuwa.
Kwa sababu yeye ndio alikuja akakabidhi na ilibidi niwasiliane naye kwa sababu sio nani. Naomba uache basi kaka kwanza. Ni issue ndogo tu, mna namba ya Gwakisa au niwape?
Yaani labda sasa kwa kisa sisi mpigie kwako
Gwakisa apokee simu, mpigie tuongee naye kwenye simu yake.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa sababu ngoja.
Korumba kwenye
Issue ni hivi, sawa eh?
wewe si mwanahabari, wewe si mwanahabari.
Issue ni hivi.
Najua kwamba unaweza ukamshauri bro vizuri, si ndivyo? Iko hivyo, sisi hatuwezi kumuomba Gwakisa,
Twendeni bana, msimsumbue mgonjwa, twende tuongee hapo nje, tunamaliza tu chap.
lakini hichi ambacho tumekipata kidogo ni hicho ambacho tunataka ku highlight.
Hapana, msitoe kwenye media taarifa
Mwisho wa siku tusilaumiane kwa
Sasa hili tukio kuna tuhuma polisi wanalificha na yeye Gwakisa hana mamlaka ya kutuzuia tusifanye habari.
zingine. Sasa sisi tunafuata
Tukio lilitokea tarehe 6 mzee. Umeona Gwakisa apokee simu, unaona hii simu ni ana namba yangu.
sababu sasa yeye Gwakisa si ndiye ametoa maelekezo kwamba tusifanye chochote.
ya mgonjwa sio. Yes.
Fine, tuweke nukta hapo.
Sawa, haina shida.
Madam, sisi tunashukuru.
Madam, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Aliyesitisha mahojiano yetu ni Gwakisa.
Sasa mbona hamjanituma basi?
Yaani lugha ambayo sisi
Eti madam,
Twendeni basi.
ingeeleweka huko duniani tungesema kwa taratibu za kitabibu mmeona kwamba mgonjwa asifanyaje, lakini kusema polisi amezuia.
hiyo ndio ingekuwa sawa. Hii ni hatari, yeye mwenyewe anajaribia hapa.
Sasa sikiliza. Sawa, twendeni basi kwanza, kwa sababu unajua mgonjwa angekuwa labda ame.
Matibabu ya Jacqueline inaelezwa kwamba ni siri. Ndugu pamoja na watu wa karibu hawafahamu alipo, hata wazazi wake hawafahamu alipo wala hawalijui tukio hili, kama hapa anavyoeleza kwamba watakapoisikia taarifa hii huenda ikawashitua sana na kuleta matatizo.
Wazazi wangu wakiona hii kitu wanaweza wakazimia eti, na hawajaniona, wanaweza wakafa eti kwa pressure.
Okay, wewe njoo Okay.
Swali ni je, ni nani aliyemleta Jacqueline katika hospitali hiyo ya rufaa ya Mount Meru? Maana yeye mwenyewe anadai kwamba hafahamu ni nani anayelipa bili za uwepo wake katika hospitali hiyo.
Kuna taarifa ya binti moja kumwagiwa maji ambayo tunadhani aidha ni ya betri au nini. Mpaka sasa hivi bado anaendelea na matibabu, lakini pia kuna watu kadhaa tulikuwa tumewashikilia kwa ajili ya kuwahoji, lakini pia tunashirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kwa ajili ya hatua zaidi, wakati bado tunaendelea na uchunguzi wa shauri hili, ingawa kuna watu kadhaa tumewashikilia kwa kuwahoji.
Ndio.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, Unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.